Rudi na tunaendelea na Wanawake Live. Leo tulikuwa tunaongelea masuala ya mahusiano kwa sababu tunaelekea siku ya wapendanao jamani. Kesho kutwa ndio siku yenyewe ya Valentine's Day. Nakwambia watu mmeshajiandaa, tumejiandaa kweli kweli. Mambo ya outing, mambo ya zawadi zawadi za hapa na pale. Kwa mwaka mara moja. Lakini tumejifunza mambo mengi kutoka kwa mtaalamu wetu, daktari wa kutibu virusi vyote ambavyo vinavuruga mahusiano yetu. Namzungumzia Chris Mauki, ametufundisha mambo mengi. Sasa sehemu yetu hii ni ile ya wanawake na katiba mpya ya Tanzania. Hebu tuangalie mahusiano yanaleta mambo mengi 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 kwenye maisha yetu. Sawa, wapo ambao wanaishia vizuri kutokana na mahusiano, lakini kuna wengine pia huwa tunaishia vibaya kutokana na mahusiano. Sawa, mimi sisemi lolote, ila hapa tayari kuna mwanaharakati ambaye ameshajiunga na sisi hapa kwa ajili ya kutufafanulia vizuri katiba mpya ya Tanzania vipi, eh? Manake si unajua mahusiano yakienda vibaya basi wanawake ndio tunaumia zaidi. Hilo halina ubishi. Kama ni watoto wanabaki kwa mama, eh? Kama ni mali basi mama ataondoka na nguo zake, mali zote zinabaki kwa mzee, si ndio? Ya, mambo ni mengi kwa kweli. Kwa hiyo ngoja twende kwa mwanaharakati atuambie. Karibu sana dada Festa. Mambo vipi?
Asante, salama tu.
Ushajiandaa na Valentine? Eh?
Asante, nashukuru sana.
Ushajiandaa?
Mimi kila siku kwangu ni Valentine.
Kweli? Hongera wewe kweli mwanaharakati bwana.
Asante. Asante.
Ya, sasa hebu niambie mambo ndio mambo haya ya malavidavi, mapenzi na nini. Katiba mpya vipi? Inatambua haya mambo ya mapenzi kweli?
Ndani ya mahusiano, hata nilivyomsikia Mr.
Chris.
Chris Mauki hapa alivyokuwa anaongea, ndani ya mahusiano pia kuna aina fulani ya ukatili wa kijinsia unaojitokeza ambapo mtu anathaminisha kwa sababu yeye anatoka anaenda ofisini anapata mshahara kwa kulipwa, lakini anasahau zile shughuli anazozifanya mama nyumbani ambazo hazithaminishwi. Sasa hivi tunachokithaminisha labda kama tuna wasichana wanaotusaidia ndani ndio unaweza kuthaminisha, lakini kama mama aliyeko ndani anayelea familia, namzungumzia sio yule anayekwenda kazini wala yule mwenye biashara ndogo ndogo, yule ambaye yuko nyumbani analea familia.
Mm.
Mchango wake huo mkubwa haujawahi kuthaminishwa na hauthaminishwi na wala hawautambui kama ana mchango mkubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye katiba mpya tukianza na kuthaminisha hizo shughuli za mama, kuanzia jukumu lako la biolojia, dada Joyce hapo ni mjamzito, lakini nani anathaminisha kwamba wewe utatuletea kiumbe?
Mm. Mm.
Hakuna huo mchango.
Mm.
Utakapolea ule mtoto wa kukaa nyumbani, sizungumzii yule mwanamke anayeajiriwa anapewa likizo ya uzazi, yule aliyeko nyumbani, yule amejifungua yuko pale nyumbani, ataamka, atafua nguo za mtoto, atamwandalia mtoto, yani muda wake mwingi anaugharamia kwa mtoto, na hata kama alikuwa na shughuli nyingine ndogo ndogo za kumuingizia kipato atasimama, lakini mchango wake hauthaminiwi kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukianza kutambua ule mchango wa mwanamke, hata mwanamke yule ambao analea watoto.
Mm.
Sasa hivi tunajua kwa sababu ya tatizo kubwa la virusi vya ukimwi na ukimwi, watoto wengi wanaachwa mayatima, wanalelewa na kina nani? Wanalelewa na akina mama na wakina bibi wengine waliokwisha isha nguvu kabisa, lakini utakuta na vitoto vile anavilea, lakini hakuna anayethaminisha ule mchango anaotumia ule mama.
Mhm.
Wagonjwa ambao wakati mwingine taasisi ambazo ni hospitali zinasema arudi akatibiwe nyumbani. Kule nyumbani ni nani anachukua jukumu kubwa la kuwalea wagonjwa? Ni mwanamke. Kwa hiyo tukithaminisha hii michango mbalimbali ya mwanamke, hata huko tunakoelekea kwenye safari, kama wataamua kuachana au kutengana au kugawana mali, inakuwa ni rahisi katika mgao. Lakini tatizo linakuja kwamba mwanamke unaambiwa mwanamke alichangia. Hata kuna kesi siikumbuki vizuri, alishinda huyo mwanamke, samahani kama ni jina nalikumbuka vizuri, alishinda huyo mwanamke, lakini walisema kwa sababu alichangia.
Mm.
Unaona, kama wewe ulichangia, sio na wewe ulizalisha.
Mm.
Halichukuliwi kama hilo umezalisha. Kwa hiyo tukianza na hii misingi kabla tujaenda kule kwenye kusema tunagawana, tukianza huku chini kuweka misingi ya kuthaminisha, ndio inakuja kuwa rahisi.
Mm.
Kwa hiyo katiba ikitambua mchango wa mwanamke anaoutoa kwa taifa, kwa jamii, kwa kijiji, kwa familia, hata kwa watoto anaozaa mwenyewe, kile kitendo cha kumwandaa mtoto asubuhi shuleni, anahakikisha amevaa madaftari yake, Kila kitu, amefanya homework, nenda shule.
Mm.
Na ukiangalia, nina mtoto mdogo, unapoenda shule kina mama wengi ndio wanaokuja shuleni.
Mm.
Wanapoitwa wazazi, wakina mama wengi ndio wanaokuja.
Ndio wanaokuja.
Unapopeleka mtoto hospitali, wakina mama wengi ndio wanaopeleka watoto hospitali. Kina mama wengi ndio wanaenda na wagonjwa hospitali. Ule mchango ukithaminishwa itakuwa rahisi. Tatizo linakuwa kwamba sasa hivi mchango wa mwanamke hauonekani.
Mm.
Sijui kama nimekufafanulia kidogo.
Yeah. Sawa sawa. Sasa kwa hiyo ndio tuko katika mchakato wa katiba mpya. Na itakuwaje ili katiba yetu inayokuja basi iweze kutambua mchango wa mwanamke?
Iwe haki ya kikatiba ya kutambua mchango wa mwanamke, kwanza kwa kuhakikisha kwamba vile vitu muhimu vya kumsaidia huyu mwanamke aweze kutekeleza majukumu yake kibiolojia yanapatikana.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa mfano, akiboreshewa huduma bora za afya, akiboreshewa huduma za kujifungua huyu mama, ni namna moja ya kutambua mchango wake.
Mm.
Sasa hivi kuna sera mbalimbali ambapo kuna maelekezo ya sera ambapo kuna watu wengi ambao wanatakiwa wapewe huduma bila kutoa gharama yoyote.
Mm.
Na lakini kinachotokea sivyo, ni kwa sababu tu kuna mahali hakuja kwenda sawa. Tuna maelekezo ya sera lakini hatuna mipango na bajeti ya kuweza kutekeleza na kujua kwamba je, hiki tunachokipanga na kama ndicho kipaumbele chetu. Mara nyingi tunasema afya, lakini kuweka kipaumbele zaidi kwenye hilo swala inakuwa changamoto.
Mm.
Kina mama wengi, nazungumzia kuanzia kwa mama binti, sasa hivi hawana elimu bora kwenye shule zao, wanakuanzia awali wanaingia wasichana wengi, lakini kadri ngazi za elimu zinavyopanda wasichana wanazidi kupungua.
Mm.
Wanapungua kwa mambo mbalimbali. Wengine wanalazimishwa kuolewa, wengine wanabeba ujauzito, wengine kwa sababu mbalimbali, labda mama anaumwa, anaweza kukosa masomo, ana wadogo zake ameachiwa, inabidi atafute kipato mwenyewe ndio akilete pale nyumbani. Nazungumza hilo hata kwa watoto wa kiume inatokea, lakini wanaoathirika zaidi ni hao watoto wa kike. Kwa hiyo tukianza toka huko, wanaenda kutafuta maji sehemu gani? Umbali bado zile huduma za msingi za kuweza kufanya huyu mwanamke awe na thamani sawa kwenye jamii hazijaboreshwa. Hivyo bado wanawake wanaonekana wako chini na watashindwa katika ushindani wakati ya mwanamke na mwanaume, kwa sababu mazingira ya mtoto wa kike ni magumu. Ndio kama niliposema awali kwamba bado mwanamke hana sehemu salama inayomthamini kwamba kweli anatuletea mchango, basi tumthamini kuanzia kwenye ngazi ya familia.
Sasa si kwa mfano ila mahusiano ambayo mahusiano ndio yanakuja kuzaa mwanamke amepata familia, amepata watoto, analea ndugu jamaa na marafiki na mashemeji na mawifi na makadhalika huko huko. Sasa tunataka tuone hiyo ni moja kati ya haki ya msingi. Maana leo hapa tunaangalia tu kipengele kimoja tu kwenye mahusiano ambayo
Ni moja kati ya haki ya msingi linapokuja swala hilo, kwa sababu kuna kesi mbalimbali ambazo uamuzi wake unapokwenda mahakamani sasa hivi sio kwamba tuna sheria moja.
Mm.
Wakati mwingine watu wanasema hebu tufuate sheria ya hali ya watu, kwamba rudini kule kwenu mkaangalie mnafanya nini, ndio tunakwenda hivi. Na changamoto kubwa sana mimi ninayoiona si katika kuachana, kwa sababu watu watakuwa wamekuwa wameshaachana, inakuwa ni kuangalia kwenye mali, lakini tunasahau kwenye zile familia kwamba kunakuwa na watoto. Mara nyingi sana huo ulezi wa watoto, malezi ya watoto inakuwa ni changamoto kubwa, ambapo hatuna, sidhani kama tunacho kitu maalum ambacho tunakisimamia kwamba basi mgawanyo uwe hivi, malezi ya watoto yawe hivi, bila kuangalia ile ya kiserikali. Tunajua kuua ni kosa la jinai ambayo imewekwa kwamba ukiua wewe ni mahakamani na adhabu zake na vitu gani. Lakini vitu kama hivi vingine vya haki za msingi haviko hivyo.
Mm.
Tunataka tuwe na sheria moja ya malezi ya watoto, mgawanyo sawa wa rasilimali na malezi ya watoto, majukumu ya baba na mama katika kulea huyu mtoto yaainishwe na yabainishwe, hata katika zile rasilimali walizoweza kuzikusanya kwa pamoja yaainishwe, yabainishwe, ili kusiwe na mkanganyiko katika watu kufuatilia haki. Wakati mwingine, wakati bado unafuatilia haki inachukua muda mrefu, ni kwa sababu tu hatuna vitu vinavyotuongoza kwamba ukifanya hivi ni hivi, ukifanya hivi ni hivi, malezi ya watoto yatakuwa hivi, Mgawanyo wa rasilimali utakuwa hivi inapofikia kwamba ndoa imeshindikana. Ndicho tunachotaka tuwe nacho.
Haya, hongereni sana, tunakushukuru sana dada Festa. Bila shaka wewe ambaye umekaa hapo umeelewa kwamba hili jambo la mahusiano linatoka mbali, mnaanza kupendana, lakini mpaka dakika ya mwisho mambo huwa yanakuja kuwa ndivyo sivyo. Lakini si tu kuwa ndivyo sivyo, kuna watu wengine ambao hawawezi kuishia vibaya, wanaanza wanapendana mpaka wanaishia wanapendana. Ule mchango wa mwanamke unatambulika namna gani? Kama alivyonitolea mfano mimi, kama hivi sasa hivi hali yangu ndio hivi, lakini baadaye nitajifungua, nitachukua muda mwingi kulea mtoto na mambo kadha wa kadha. Si tu mtoto, unapokuwa umeolewa kama mama pale nyumbani kuna ndugu jamaa na marafiki wanaokuzunguka, kuna wagonjwa, yani mzigo mkubwa unakuwa ni kwa mama. Huo mchango unaangaliwa namna gani? Tumepata faraja sana kusikia kwamba wanaharakati nao wameliangalia hilo, kuona kwamba ni namna gani katiba yetu ya Tanzania inaweza ikatambua mchango huo wa mwanamke ambao ni mkubwa sana kuliko hata huo mwingine labda wa fedha kama unavyofikiria, si ndio? Yeah, unaweza ukaona mimi nilikuwa nafanya kazi, nafanya vibarua ndio tunaishi, lakini ukipima mchango wako huo wa fedha na huo wa mwanamke ambao amekaa nyumbani kutunza familia, huenda wa mwanamke ukawa juu zaidi. Huo ndo ukweli. Sawa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kipengele hichi hapa cha wanawake na katiba mpya ya Tanzania. Tumepata kuelewana vizuri. Basi ni wakati mwingine tena wa kwenda break kidogo kwa ajili ya kurudi sasa kuja kuangalia ni matukio gani ya wanawake yameweza kujitokeza, na baada ya hapo kuweza kumaliza kipindi chetu cha leo. Tunaenda break.
WanawakeLive.